Mateja hawezi kufanya tizi wewe. Mateja hawezi kuimba nyimbo kali kama hizi wewe.
Yeah.
Mateja hana akili hizi wewe.
Lion.
Mateja hawajibu maswali kama hivi wewe.
Oh, yo.
Yeah man.
Mateja hawezi wakaongea na kuelimisha wengine kama hivi.
Mateja hawana t-shirt kama hizi wewe.
Kwanza wameprinti wenyewe.
Hizi tumeprinti wenyewe. Mateja hawana skafu kali na bendera yao kama Tanzania hiyo. Kwanza muda wa kufikiria mteja ataupata wapi? Kama wakishakuwa kete masuala ya kubembea. Ila mabazameni acheni umbea. Hilo ndio swala. Yaani mimi wote mliongeongea, Daz kafanya hivi, Daz kafanya, nimesema wote acheni umbea. Sio bla bla za kwenye magazeti sijui wapi wapi mtaani huko. Kafanya hivi, ndio huyo, mdogo. Mambo gani wewe? Kausha, sikiliza akili.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, karibuni Tanzania, karibuni kwenye choche ya Jicho la Uswazi, karibu kwenye kile kingine cha kuweza kufahamu kuhusu entertainment ya Tanzania, au sio bwana? Choche fulani poa sana leo Jicho la Uswazi tukiwa na brother wetu wa kuitwa Daz Baba way back in the time kwenye game ya Bongo Flava. This time around kuna new album kutoka kwa Daz Baba inakwenda kwa jina la Karibuni Tanzania, na kama unakumbuka game ya Daz Baba huko way back alishadropisha album ambazo pia leo nataka unikumbushe ni album ngapi na zinaitwaje, au sio bwana? Lakini sasa hivi ni album mpya pia ambayo ni album ya tatu ambayo inakwenda kwa jina la Karibuni Tanzania. Tuanze tukaweze kufahamu kile ambacho kinahusu game ya Bongo Flava, kinahusu muziki wa kwake Daz Baba, kinahusu comeback ya album inakwenda kwa jina la Karibuni Tanzania. Kwa nini tukaribie hapa Tanzania, au sio? Mimi naitwa Isco Mswazi. Tuanze tukapiga story na brother wa kuitwa Daz Baba, lakini pia Tanzaniano na Daz Unit. Tupo nao hapa leo wenetu wote tunapiga nao story, au sio? Yeah.
Yep.
Yeah man, peace and love, Daz Baba, Daz Mwalimu Tanzaniano. Mtoto wa nyumbani wa Tanzania au vipi bwana? Nipo hapa niko na mwanangu au sio bwana, Mwenge Rasta Mwenge from Daz Unit Tanzaniano, Daz Unit, Daz Baba, Daz Mwalimu. Boom fire.
Wire them.
Nipeni tano wanangu, mashabiki zako kwanza wanataka pia wapate ile tano way back.
Ninapokisa kama kipaza kwa hili sauti ala zinaleta mgonga no.
Yo.
Ninapotimba majita wangu msite njoni mnipe tano, nipe tano nami nikurushe mpaka
Yo.
Rusha mpaka kuche.
kuchwe. Kama kurap na kuimba mic na control majani na biti nzito bongo record na score. Nipe tano tukionana gonga tukisalimiana peace tukiagana fitna ina maana peace and love.
Maana Daz Baba nishakuwa mtu mzima mie, sasa nataka
Sasa Daz Baba nishakuwa mtu mzima mi, sasa nahitaji mrembo wa kuishi nami, kuzaa na kulea watoto nami, kwenye shida na raha vumilie nami. Mwenye umbo namba 8 ananichanganya, toka moyo nasema nampenda sana, au apige rogita majani kama Santana, ili na uswazi na wamwimbie mama.
nichanganya.
Boom.
Noma sana brother, way back sana Daz Baba, moja kati ya brother ambaye una alama yako na una nafasi yako kwenye game ya Bongo Flava.
Yeah man. Yes.
Kimya kidogo, ngoma zimekuwa zikienda zikienda, lakini this time new album Karibuni Tanzania.
Yeah man.
Kwa nini tukaribie Tanzania?
Kwa sababu taifa langu ambalo ni Tanzania na mtu kwao lazima usifie kwenu hata kama vichakani. Lakini kwetu nachofurahi mimi kwamba kwetu nimesifia kwamba watu wakaribie kwetu ni kuzuri, kuna amani cha kwanza, kuna amani, utulivu, upendo na usawa kwa watu wote. Kifupi pia tuna vitu vya kujivunia sasa katika ardhi yetu kama ardhi. Tukiongelea madini, tunao Tanzanite ambao haipatikani popote, ni Tanzania tupu. Tuna mlima Kilimanjaro ambao ni mlima Kilimanjaro ambao ni Kilimanjaro ambao upo Tanzania tupu, au upo sehemu nyingine, na ni mlima wa pili kwa history duniani kwa katika maajabu. Tunao wanyama wakubwa kama katika Big Five, ukizungumzia tembo, simba wapo. Kuna twiga ambao sehemu zingine hawapo, tembo, simba wanaopanda miti kama simba Mbarara. Mbuga tukizungumzia kama mbuga za Ngorongoro Crater, duniani hamna wanyama wanaokaa chini ya mlima na kuishi juu ya mlima. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kivutio cha nchi yetu katika mali asili. Ndio maana nikajaribu kuwakaribisha watu vitu kama hivyo. Kama ukiangalia Serengeti, Ngorongoro, Selous, ukiangalia Mikumi hapo wanyama wa kutosha, Tarangire, ukiangalia National Park kama tukizungumzia ya wapi Iringa, Udzungwa National Park, tukizungumzia Ruaha, kwamba unakuta ni kuna viumbe vingi ambavyo sehemu nchi mengine hawana. Kwa hiyo kuwakaribisha, na tuna madini au si ambao Ni vitu ambavyo hata rais anapigania vitu kama hivyo. Kwa katika kufikiria mimi toka naanza muziki, albamu yangu ya kwanza mpaka ya pili na sasa hivi ya tatu, nilikuwa na albamu ya tatu, lazima kidogo nisifie na nchi yangu kwamba ina vitu ambavyo mimi kama Mtanzania naijenga nchi yangu mwenyewe kwa kufanya kazi, inabidi ni katika kazi yangu ya muziki nizungumzie nchi yangu. Kwa hiyo nikajaribu kuongelea vitu vya mali asili na utalii kwa ujumla, hadhina kwa ujumla.
Okay, albamu inaitwa Karibuni Tanzania brother, lakini hapo hapo kuna Tanzaniano. Kama unazidi kuvaa sana ule Utanzania sasa halisi Tanzaniano, hebu tuwaambie watu pia kuhusu Tanzaniano.
Yeah. Tanzaniano ni kundi ambalo ni kundi au ukasema ubendi au group, kwamba watu wana vipaji tofauti. Kuna watu wana art of carving. Kwa mfano ukizungumzia katika upande wa Daz Unit pia, ambao pia ni hiyo ni pamoja tu, Tanzania na Daz Unit it's just the same, ni kitu kimoja, ila Daz Unit ni wale ambao wako nipo nao close sana mimi kama mimi. Kwa hiyo ukizungumzia hapo yupo Mwenge. Mwenge yeye ana katika vipaji tofauti, ana kipaji pia cha painting. Hata sasa hivi tumetoka kufanya kazi hizo.
Color, drawing.
Kwa hiyo unakuta yani mara nyingi tunafanya painting, drawing, anachora au sio, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia watu wengine ni wapo kama Mani Musoga, yeye ni mtu wa art of carving, anachonga vinyago. Anafanya. Ali Mbongo ni papisti, Larumba ni papisti, mimi ni mwimbaji pia ni producer pia kwa kujifunza, au sio, na pia nafanya kazi pia na Mwenge pia sometime kushika rola kidogo ya kujiongezea ujuzi wa sanaa tofauti.
Whoa.
Kwa hiyo Tanzaniano ni kundi la Watanzania, Mtanzania yote mwenye kipaji. Ya, nimeamua kuunda hivyo kwa ajili ya Watanzania wenye kipaji, kuwakilisha tu kwamba Tanzania wapo watu wenye vipaji. Kwa hiyo ukiangalia kama Mani Kaboku yeye yuko Sweden kule, analola hapa, anacheza magita, madrum, na ameshafanya kazi na Morgan Heritage, wale washikaji zetu Marusi ambao wenyewe wako sana Ujerumani, Uholanzi huko.
Play guitar, drums.
Kwa hiyo yeye ni raia wa Sweden, kwa hiyo ana familia kule, lakini kazi tunafanya wote kama kawaida. Hata kwenye album kuna nyimbo inaitwa Sauti Zetu. Nazungumzia sauti zetu zinavuka mipaka, tunawachengua everywhere.
Everywhere.
Didi Rokia, Dikti Sama.
Oh. Whoa.
Kwamba tunazungumzia sauti zetu zinavuka popote na tunawarusha watu kipindi chochote, summer time, spring, muda wote sisi tupo na Watanzania wenzetu.
Anytime, everywhere.
Mimi natumia Kiswahili, anatumia Svenska, lugha ambayo ipo Scandinavia kule. Kwa hiyo tumejaribu kuimba hivyo na nimechanganya lugha kwenye album kizuri, kwamba mtu ataelewa kwamba Tanzania napo wengine wanaweza kuimba hata lugha zingine, na mimi naendelea kuimba Kiswahili kwa sababu tunachanganya Kiswahili na lugha zingine ili kukuza muziki wetu wa Tanzania kama kundi la Rumba namba tatu, kupenda mpetano usipopenda sodakta. Nipo naye kama kawa toka Daz Nundaz mpaka leo tuko Tanzania, tunalisongesha gurudumu. Mwanangu yupo Kimara kama kawa, mimi niko Tabata. Tuna hustle kama kawaida, tunawakilisha muziki wa ukweli, hip hop, reggae, roots. Yeah, misimamo tu, muziki wetu uko kwenye misimamo ile ile, unaburudisha, unafurahi kidogo, unapata na message kubwa kama kawa.
Yeah. Brother, umekaa time kidogo bila kuachia album. This time umeachia album. Ni time ambao wasanii wengi pia waliacha kwanza ku release album, lakini sasa hivi wasanii wengi wanashawishika pia kuleta albums. Wewe ulichokiona kwamba game sasa inahitaji nini na ukaona kwamba yes, this is time?
Mimi mashabiki zangu, kwa sababu kila nikitembea kwenye mikoa, kunienda Mwanza, Arusha huko kwa wanangu, nikienda Njombe, Iringa huko Mbeya, watu wanalalamika, wanakuwa wananiambia bwana, hatuelewi bwana. Hata nikienda Zanzibar huko Pemba, watu wanasema bwana, tunachohitaji sisi muziki ule wa message bwana, nakuaje bwana, siku hizi nyimbo zinatoka tu hivi, kila nyimbo inaimba mapenzi tu. Sasa basi mbona hatuchanganyii bwana, mbona maisha yenyewe hayapo hivyo Uswahilini?
No message.
Wewe unajua Uswazi kama kulivyo, kwamba unaweza ukaweza kutuwakilisha tu wananchi, mashabiki zako ambao mimi naitaga mabosi wangu. Kwa hiyo mimi nikawasikiliza mabosi wangu wanataka albamu, na baada ya hapo ni kwa sababu nilikuwa tunafanya project ya Tanzaniano, album ya Tanzaniano ambayo imeenda kwa jina la Fanya Kweli, nayo ina nyimbo 10 na ipo sokoni. Wahindi Mam GMC ndo alikuwa anaipush. Nafikiri baada ya Pirates hawa watu wa kukopi kopi kuibaiba nyimbo nini, soko la kuuza likawa ndo limekufa. Sasa baada ya hapo muda wananchi wakawa wamekosa sana album, na ukienda kwenye mashow hadi nje ya mipaka huko unakuta watu wanaulizia, wewe sio CD, CD yako iko wapi? Mtu anataka apate CD awe na history ya msanii kwamba na nyimbo zake kadhaa. Kwa hiyo sasa kama ukitoa single leo, kesho mdundiko, kesho mdundiko, inakuwa kama umetoa yani nyimbo zote za aina moja. Kwa hiyo ni rahisi nyimbo zile ku expire faster, kwa sababu kama tukimba nyimbo hii inaitwa Halima, hii inaitwa Mwajuma, hii inaitwa Jennifer, hii inaitwa Labda Ana, labda Usikitu au Tabu. Yaani inakuwa ni nyimbo ni zile zile tu zinazungumzia dada au jinsia ya kike. Kwa hiyo kuchanganua nafikiri ni kitu ambacho mashabiki walikuwa wanahitaji message kutoka kwa Daz Baba, Daz Mwalimu, kutoka Tanzaniano, kutoka Daz Unit, kutoka Street, Still Reality walikuwa wanahitaji.
Man.
Ndio maana mimi nimeleta albamu inaitwa Karibuni Tanzania na kusifia juu nchi yetu.
Au sio?
Yeah.
Brother, hapo hapo kwenye Mwajuma, Halima, nyimbo za siku hizi. Inaonekana game ya siku hizi kweli msanii anapo release ngoma wiki moja tayari shabiki anapoteza kabisa kwenye memory yake. Yaani anasahau kabisa kwamba kuna track ya msanii ilikuja ipo hivi. Unadhani sasa hawa wasanii ambao ni wapya, hususan hao ambao sio wakongwe sana, waifahamu vizuri game, kitu gani pengine wanakikosea au sasa wanaipelekaje game yao kwamba msanii akiachia ngoma wiki ya pili ya tatu hawezi kukaa miezi miwili bila haja release ngoma, anaona kabisa da kama anapotea hivi.
Cha kwanza mimi naweza kuzungumza kwamba ubunifu, kwamba tuangalie upande wa pili, shilingi na pande mbili haina upande mmoja. Kwa hiyo sasa wao wamegeuza upande sijui ule tunasema kichwa au mwenge. Sasa wao wamegeuza sijui kwenye kichwa tu wanaangalia kichwa tu. Wakigeuza upande wa pili pia una mambo mengine. Kwa hiyo yani ubunifu ni ndio sanaa yenyewe. Sanaa haimegwi, sanaa inataka kubuni kila siku, kubuni kitu advance. Yani jana ulitengeneza, ndio maana unaona kuna matoleo ya magari tofauti. Inakuja Benz ilikuwa na macho ya panzi, Benz nyingine iko tofauti. Hivyo wanabuni wanasanaa ambao wanatengeneza magari au wenye vipaji vya magari. Kwa hiyo na sisi wana muziki tuweze kubuni aina ya style kwanza. Kwa mimi singependa wasanii wengi wamwige labda Diamond na Alikiba. Hawa wasanii wanaochipukia wengi wanaimba hivyo hivyo tu. Kwa hiyo unakuwa unashindwa kutofautisha kwamba huyu Diamond, huyu Alikiba, huyu nani? Mbona huyu naye anaimba kama Rich Mavoko? Unaona naye mwingine tena. Kwa hiyo yani wakishaona labda mwingine utakuta labda yani wanashindwa kubuni, kama kusema ukimsikiza Juma Nature, ukamsikiza Daz Baba, ukamsikiza Professor J, utakuta ni style tofauti.
Categories ni tofauti.
Kila mtu ana style yake. Sasa hicho ndio kinakosesha muziki wa leo usiwe na kudumu, pia na message zenyewe jinsi na biashara ilivyokuwa.
How you can grow.
Muziki umekuwa biashara, umeokoa vijana wengi kutoka kwenye hali fulani kuingia katika, imekuwa ajira. Hiyo pia inachangia kwamba mtu anajua niimbe tu mapenzi na mimi kama fulani na mimi nitatoka. Kwa hiyo wengi wameingia kwenye kundi hilo, kusahau jamii pia ina matatizo mengine na inahitaji burudani zingine. Vitu viko vingi vya kuzungumzia. Kwa hiyo ubunifu ndio utafanya sanaa ikue zaidi. Ingawa sasa hivi bado imekuwa na tumefika mpaka mgie, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo tubuni zaidi ili tuzidi kuongeza talents ziwe nyingi. Siende watu wote tunafanana, watu 100 wote mnafanana kama mtu mmoja. Hamna kitu ambacho tunajenga.
Tunajenga.
Yeah.
Wenyewe wanasema game ya siku hizi inataka biashara, kwamba wao wanaangalia tu hela zaidi kuliko kile ambacho elimu labda kwa jamii au jamii inatakaje. Kuna vizazi vinakuja, lakini wao wanasema game inahitaji hela, na maana yao pia wanaongelea kwamba nyie wasanii ambao mlikuwepo kitambo kwenye game, wengi hamkuweza pia kupata maslahi makubwa ya kifedha kwenye mziki kutokana na kwamba kufanya mziki tu wa message. Leo ndo maana mtu anachia ngoma wiki Halima sijui kafanyaje wiki ijayo Mwajuma.
Hamna, hapana. Yaani ukizungumzia kwamba sisi wenyewe tumekuwa ni nyimbo za mapenzi, wao wamejifunzia wapi kuimba?
Wanamsikia.
Wamejifunzia kwetu sisi. Kwa mfano mimi sisi tuliimba nyimbo ya Barua, lakini ukisikiliza barua hii inazungumzia ni ya mapenzi, lakini haipo mapenzi yale ya kusema kwamba sijui mjusi kafanyaje sijui nini, yani vitu fulani vya kitotototo. Tujaribu kuangalia tu upeo mwingine kwamba hata mzee naye asikilize, nisiseme msambwanda, niseme kitu kingine, nisiongee hivi. Yani kuna maneno fulani ambayo hayana euphemism, hayana tafsida. Tukizungumzia kwenye haya manyimbo ambayo wanaimba ya mapenzi mapenzi, ukizungumzia kama nyimbo namba 8 ni nyimbo zinamsifia binti kwamba ameumbika Mungu alivyomuumba. Ukizungumzia wife na inazungumzia watu wapate mwanamke waoe, waachane na kutembea tembea na huyu kesho na yule kesho, umepata jina lingine utaitwa marehemu bure. Kwa hiyo kuna ugonjwa kama ukimwi, upungufu wa kinga mwilini. Kwa hiyo oa mkeo, dumu naye, ndio nilikuwa nasisitiza vitu kama hivyo. Lakini za sasa hivi zinasisitiza tu kuumiza mambo yao hayo.
Ukiona ndo hicho hicho.
Ulichokiona ndio hicho hicho. Yaani bila kutafakari kwamba kuna mtoto, kuna mkubwa, na kuna kesho, kuna leo, kuna sasa hivi. Kwa sababu hata hela uifaidi sana hela ya wiki moja. Mimi nafaidi hela ya miaka 10 labda nyimbo yangu namba 8 toka mwaka 2004 mpaka leo. Bado napiga show na kula kwa ajili ya nyimbo ile, kutokana kwamba nyimbo iko tofauti. Alafu hata ubunifu wake, utengenezaji wake ni tofauti. Ndio maana ipo hadi leo, lakini ningetoa Ningeongelea vitu vya kawaida kawaida tu, ingeisha wiki moja vile vile. Kwa hiyo yani, na zamani muziki pesa ilikuwa kwanza, technology ilikuwa hamna. Tukizungumzia tumeanzia analog sisi. Sasa hivi tunaongelea digital. Pia utandawazi sikuwepo, hamna smartphone sijui nini, hamna. Kwa hiyo hata maendeleo, hata pesa yenyewe ilikuwa haipatikani kirahisi. Tukizungumzia uchumi sasa hivi umekuwa kwamba hata pesa yenyewe, vitu vingi, mpira sasa hivi umekuwa biashara kutokana na tukizungumzia technology faida zake kwamba tumeweza kujitangaza. Kwa hiyo ukizungumzia hata muziki pia si tunajulikana mataifa mengi kwamba hadi sasa hivi ukiongea kina Nasi Scoba, Damian Marley wanaongea, wanaimba Kiswahili, wanachanganya kwenye nyimbo zao. Kwamba ina maana kwamba Kiswahili chetu si kimesikika na tuwafanya kisikike ni sisi ambao tulianza huko kuchangana nao muziki. Kwa hiyo hapa katikati hapa imekuja technology na muziki umebadilika, na mimi nakubali sana hao mabadiliko na naomba wa maintain, to maintain status, yani wa maintain na to maintain. Na maana kwamba mimi mwenyewe na maintain kwamba nipo kwenye my style ila naboresha kwenda na midundo, kwenda na wakati, lakini sio kuhama style ya Bongo Flava ukahamia Nigerian Flavor. Unakuza kwa mfano utafika Nigeria sasa utaimba nini kama unaimba kama Nigeria? Utafika kule labda unaimba style ya Davido, Davido naye anapanda kwenye stage na wewe unapanda, utaimba nini? Au labda wewe unamwiga Marekani yoyote, utaenda Marekani labda umwiga Rick Ross katika hip hop. Utafika pale Rick Ross anapanda au unamwiga Busta Rhymes au nani, na wewe anaimba vile, wewe utaimba nini? Kwa hiyo ninachozungumzia mimi kikubwa katika sanaa, ubunifu. Tubuni vitu, na muziki sasa hivi tumeutoa sisi kutoka zero kufika kwenye ajira. Kutoka zero tulikuwa hatupati kitu. Sisi tunaimba bure, tukaanza tena, tukaanza kulipwa kidogo kidogo, tukaanza kuuza kanda, CDs, soko mpaka mashow makubwa, yanatoka mpaka Masama Jam, Fiesta, hivyo mpaka sasa hivi watu wanaendelea pop up na music na muziki. Kwa hiyo mimi naweza kuzungumzia kwamba wasanii wa sasa hivi, yani kwamba tuseme tu kwamba nikiimba mapenzi nitatoka. Ukiimba chochote utatoka as long as umeimba vizuri na muziki unavyoenda. Yeah.
Okay, brother, hapo hapo umezungumzia kwamba kipindi ambacho nyie mnafanya game, kwa mfano fursa za wasanii kujitangaza zaidi kama matamasha ilikuwa Summer Jam pamoja na Fiesta.
Peace.
This time tunaona pia ongezeko kubwa sana la matamasha likiwa linaongezeka yana takriban matano hivi. Lakini inaonekana pia wasanii ambao ni wa kitambo kwenye game hawapati nafasi ya kutosha kwenye haya matamasha. Unadhani tatizo liko wapi kwa wasanii hawa wakongwe?
Tatizo lipo kwa watu, labda naweza kuzungumzia watu ambao wana manage, labda kusema wana manage artist ambao wapo wana manage artist afu wana radio. Kwa hiyo unakuta mtu yuko tayari achukue artist wake aweke group. Kwa hiyo yapo magroups kwamba radio fulani na magroup ya watu wake fulani na radio fulani na magroup yake fulani na matamasha yao fulani. Kwa hiyo watapanda wakina fulani kutokana na radio fulani, na hii watapanda kina fulani kutokana na radio fulani. Sisi wakina fulani ambao hatupo sehemu fulani tutabaki mtaani. Kwa hiyo ndio inakuwaga hivyo mpaka wanaotokea wale ambao wanatambua wakongwe wanaelewa, utakuta wanasema ah, mwanangu Dazi tuna tamasha siku fulani, njoo bwana tuamshie fresh fresh. Mnakubaliana, mnafanya kazi. Utasikia bwana tunahitaji bwana nani nani hivyo. Kwa hiyo yani ni magrupu pia, kuona muziki ni biashara. Kwa hiyo watu wameshaweka wigo fulani, ndio maana ukweli unapotea kutokana na hilo kwamba zile burudani za ukweli watu hawazipati, wanapata burudani za upande mmoja tu. Kwa hiyo hao wanaoandaa matamasha makubwa, ningependa wangekuwa wanachanganya artist wa zamani na wa sasa hivi ili kuleta chachu na utamu katika music.
Okay. Kwenye hapo hapo wewe umesha perform matamasha mengi sana Daz Baba kwenye Fiesta hususan, lakini ni muda sasa mashabiki hawaja kuona kwenye matamasha yote. Connection ya kuwepo kwenye Fiesta kwa kipindi fulani, pengine walitegemea ingekuwa ni fursa ya wewe kuendelea kukuona kwenye stage ile ya Fiesta. Pengine kwenye siku hizi ambazo Fiesta imefanyika bila wewe kuwepo, hukupata taarifa au pia hakuna mtu yote aliyeweza kukutafuta kwa ajili ya kuperform?
Unajua kwa mambo ya matamasha kama Fiesta huwa inategemea na wao wenyewe wenye tamasha lao na ratiba zao. Kwa hiyo kama wakinishtua hata sasa hivi twende, tunaenda. Kwa hiyo mimi niko tayari any time na kila siku niko tayari. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia situation ya wao kuchagua kutokuchagua, ni uamuzi wao. Kwa hiyo mimi nipo na kipaji kipo na mashabiki wanahitaji burudani. Kwa hiyo fresh kwamba hata sasa hivi, kwa mfano leo asubuhi yenyewe nilikuwa wanafanya kipindi fulani mtaani, nikakutana na wanangu kina Masudi Kipanya na Babu Hassan, tukapiga mawili matatu, Wakwambia bana tutakutafuta, tunaweza tukafanya mambo mengine. Kwa hiyo lolote linawezekana muda wote. Kwa sababu mimi kiti changu anakaa kiti changu kama changu tu mwenyewe, Daz kama Daz atabaki kuwa Daz Baba, Daz Baba basi.
Dazi kama Dazi.
Hayupo Daz Baba mwingine. Kwa hiyo najua mashabiki wanamhitaji Daz Baba, ataitwa watu watakuja.
Ndio.
Yeah.
Mashabiki wanakuhitaji sana, ni kweli hilo pia bro. Kwenye album tunamuona Juma Nature, Stopper Rhymes, moja kati ya watu ambao wapo kwenye game kitambo.
Yeah.
Yeah, tulitegemea kuona wasanii wengi sana ambao pia umetoka nao sasa kwenye hizi harakati wakiwepo kwenye album, lakini kwa nini Stopper Rhymes pamoja na Juma Nature?
Mimi nilipanga humo kumweka mtu ambaye anajulikana, yani mkongo mwenzangu mwanangu tu kidogo, nilimind kuweka wanangu kwa sababu sikuhitaji sana albamu hii waimbe watu ambao nishaimba nao, inakuwa kama kundi sasa. Kwa hiyo mimi nilichoamua kufanya kwamba Juma hatujawahi kufanya nyimbo na tuko wote Bongo Records miaka kibao. Alafu then siku hiyo nilimtokea tu home kwake studio kwake Halisi Records. Nakutana pale, mwanangu bora umekuja hivi na hivi. Kababa na kuna kazi nafanya kwenye album, basi itabidi nifanyie kwako. Sasa tufanye basi kama inawezekana hata leo. Kwa hiyo ilitokea hivyo. Kufanya pale na Stop Rhymes alikuwa anasema bwana, mbona tumekutana wote watatu. Itakuwa hatuwezi kubaguana sisi hapa, si wote ni kitu kimoja. Ndio maana tukafanya track ya jela tukizungumzia kwamba maisha ya kule sio mazuri, haki za binadamu hamna, kwa sababu mfungwa anapoteseka jela, huyo mfungwa anaweza kuwa rais kesho pia. Kwa hiyo haki za binadamu pia nimezungumzia sana kwa kujali sana haki za binadamu, kwamba wakosefu wengi wanaachwa, wanachukua wasio na hatia, vitu yani vikesi vya kubambikiwa bambikiwa wengi ndio wanajaa huko, ambao hawana wenye makesi haswa wanabaki tu wanadunda uraiani, zile zinakuwa zinaumiza wanyonge, na unakuta mtu anafanya kosa leo, kesho labda amebaka, anaachiwa. Vitu kama vile vinaumiza. Sasa kwa hiyo nikajaribu ku express feelings zangu na Juma Nature akajaribu kuweka chorus, hata kuona bridge ile kama outro Stopper ameweka imekuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo kilichofanya mimi nimshirikishe Juma Nature ni kwamba tumeshibana sana miaka mingi na tulikuwa tunahamia sisi wenyewe kufanya track pamoja. Kwa hiyo nilifanya hivyo, ila lengo kubwa albamu yangu ya tatu, sababu mbili zote nimefanya sana mfululizo. Kwa mfano albamu ya pili nimefanya na kina Sugu, watu wa kina Dark Master, wengi yani walikuwa wanajulikana. Ya mwanzo tena nimefanya na kina Fandesele, kina Feruzi, ukiangalia wengi ambao walikuwa wanajulikana, FDQ, marehemu Mangwea rest in peace, wote walikuwa wanajulikana. Kwa hiyo huko nimejaribu kuweka vichwa vipya, ukiona kama Disemba ni mtu anachana, au sio? Anajua kuchana. Ukiona Sua anajua kuchana. Ukija ukiangalia Manchipi katika pointer anachana vibaya, utafikiri parking vile. Yeah, yani nafurahi, nawapenda.
Sasa Dazi, hapo umewaweka wale wanao ambao sasa ni wale wanao ambao upo nao sasa kitaani, lakini hawa watoto
Sasa ukizungumzia kuinua sanaa, unaikomboaje sanaa kama unataka wewe peke yako tu, wewe tu, wenzako wasitoke wengine chini huko? Huo ni unafiki tu na ni uongo. Kuinua sanaa inahitaji ufanye, ujitolee kama hivyo. Toa nyimbo zako 10. Katika nyimbo zako hakikisha nyimbo hata 4 umewashirikisha ma underground stars ambao wao ndio mastar ambao wewe ukizeeka watakuwa wao. Sasa kwa hiyo ukisema mimi mimi mimi, mwishowe unakuwa hamna ulichokizalisha katika jamii, product zako hamna. Mimi nahitaji product za watu wengi ambao huyu anajua kuchana hivi na wote wanachana tofauti, ukiwasikiliza huko. Hamna eti huyu anachana kama fulani, kila mtu ana style yake, hujui imetoka wapi. Imetoka mbinguni, sijui sayari ya Mars huko Jupiter, sijui Hidden Planet tulipo sisi.
Bwana.
Fresh.
Kachana. Nilitaka hapo hapo kuongezea kwamba wale sasa wale vijana ambao kidogo nao wapo tayari kwenye pitch fulani ya game, yani wanafahamika fahamika, lakini wanaimba, wanachana, kwamba hatujaona ukiwaweka hawa kwenye album, kwa maana kwamba wale wasanii ambao unawaona kwamba sasa hivi sasa huyu dogo sasa anapenya na watu kitaani kweli mashabiki wanamfahamu.
Yupo kwa mfano Manchipi anafahamika na kuna nyimbo zake kwenye media zipo. Manchipi. Disemba Njaa na Umaskini ni nyimbo yao ambao nafikiri ishashika hata namba moja moja Kiss FM uko wapi, radio mengi. Kwa hiyo ukisema hivyo ni kosa. Sua yupo, tuko naye Suiciders Nundas yupo kwenye album. Kwa hiyo ina maana nao wanafahamika, nao wana vijiji vyao. Kwa mfano hapa hata ukisema Mani Mwenge, Mani Mwenge naye katika Daz Unit naye na vijiji vyake.
Yeah, man. Yeah, man.
Ukisema Bwana Oversize naye na vijiji vyake, ingawa hapa hayupo hapa, au sio bwana?
Yeah, man. Yeah.
Yeah, kwa hiyo yani utawala, yani unajua Simba anatembea na Simba wenzie, Simba hawezi akatembea na swala. Yani siku zote yani ndege wa rukao wanatembea pamoja. Kwa hiyo yani utatembea na mtu ambaye kidogo IQ zenu zinaendana katika sanaa, ni mbunifu pia, ndo inabidi ufanye nayo kazi, na mimi ndio kitu ambacho nakifanya, na ndio maana Na yani na imani kwamba hazitakuwa product low, yani mbovu.
Blaza Daz, way back ulikuwepo pale Bongo Records, P Funk Majani. Nataka kufahamu uhusiano sasa kwa sasa hivi wa Daz pamoja na Bongo Records hususan kwenye album.
Nyama kinywele kimoko.
Kama sijaona hapa kama umeandika kwamba kila track imefanyika wapi na wapi, lakini nataka kujua Bongo Record uhusiano wako na sasa hivi upoje?
Bongo Record, mi bado ni Bongo Records forever ever forever Bongo Record. Yeah, niko na Majani kama kawa.
Wide.
Na labda hata hiyo albamu hiyo unaweza kuona hapo, ndio mshauri mkubwa ambaye nishauri hata studio za kurekodi tofauti kama hapo hali sio hiyo, nyingine unaweza kuta nimerekodi kwa Rama, kuna Steam Master, kuna Roxy Makambako huko, alafu unakuta kuna Alice Record ambayo ni Juma Nature studio yake.
Choir. Das Das Marleys.
Unakuta kuna studio nyingi nyingi ambazo pia nazo ni kama wasanii problem kusema kwa nini mshirikishe Juma Nature peke yake, na humu studio utakuta labda Fish Club ndio studio labda watu wanaijua sana, lakini au wengine nao ni wakali kinoma. Kwa hiyo ukijaribu kusikiliza au hata huwezi kuamini kwamba hata mwingine mmoja samahani, producer wangu alitengeneza hiyo mimi ngoma na Manchipi anaitwa Wasaja, rest in peace, producer wangu Rasta, na ametengeneza nyimbo mbili na sauti zetu na mimi na Kaboku Tanzania na mboko Sweden huko. Rest in peace Waja. Yeah, see you.
Selassie.
Yeah, man. Kwa hiyo ni hivyo.
Sure.
Okay, brother, nataka kufahamu pia hapo hapo kwenye game sasa hivi umetuletea albamu ya Karibuni Tanzania. Umekuwepo muda mrefu kwenye game, lakini pia kuna time ambayo umechill kimya kidogo ukawa unaichungulia game. Ni kitu gani ambacho unakiona kwenye game yetu ya Bongo ambacho binafsi hukipendi kabisa? Yaani jinsi ambavyo kinaendaenda kwenye game unaona kabisa da, watoto wanazingua.
Mimi nachoona wanachozingua bwana, nani, ubinafsi tu. Ubinafsi, ubaguzi, chukichuki ambazo hazina mpango ndio kitu ambacho kinazingua kwenye game, kwa sababu unaweza kupeleka nyimbo radio, ukaambiwa bwana na wewe uimbe kama fulani. Sasa ukiimba kama fulani na wewe utakuwa nani? Kwa hiyo hizo mimi ndio kelele zangu ndogo ndogo tu, kwamba unaenda kupeleka nyimbo nasikia wasanii wa zamani bwana hawabadiliki. Sasa tubadilike tu vipi au tubadilike tu wake na nani? Maana ukisema mimi nibadilike, unataka kama ndo wewe Michael Jackson kujichubua pua. Kwa sababu mimi ni Dazi. Dazi message zake na style yake zinajulikana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sitaki kelele hizo kuulizwa maswali ambayo ana kichwa wala miguu. Sasa mtu anakwambia eti una simu? Hivi unavaaga nguo? Sasa umenikuta uchi, sina hasira na wewe. Kwa hiyo yani vitu kama hivyo ni kero kero tu ndogo ndogo, maswali ya kijinga tu hayo.
Yeah.
Tuachane nayo, tuangalie muziki, tuusongeshe muziki mbele. Karibuni Tanzania ndio albamu yangu wanangu.
Wale wetu ambao wapo kitaa wanatukubali kama kawaida, wanaendelea kutusapoti.
Peace. Uswazi.
Bwana, kabla tujaendelea na mengi, Dazi nataka sasa awape kama waachie hivi kitengo, mtego fulani hivi wale mashabiki ambao mnakubali mziki wake way back. Alafu mimi kupitia Instagram account yetu ya Jicho la Uswazi nitawapa nafasi ya kuwapa album ya Karibuni Tanzania kutoka kwa Daz Baba. Daz Baba, ongea nao wale ambao wako na wewe kutokea kipindi kile mpaka leo mzee.
Yeah. Yeah. Bwana, way back toka miaka ya 90 au sio bwana, nipo kwenye hiyo mic, hiyo hiyo mic. Kwa hiyo wanangu, tukimbizane humu humu. Mimi nachotaka kuambia kwamba kwanza nina project nyingi, kwa mfano ma t-shirt kama haya, au sio bwana? Mic moja Daz Baba, au sio, na mtu kama hivi mic moja au vipi?
Wow.
Alafu pia kuna ma t-shirt ya Karibuni Tanzania, kuna haya hapa, kuna CDs vyote on sale. T-shirt zinaenda kwa 15,000, CD zinaenda kwa 5,000 kwa Mtanzania mwenzangu, au sio? Wa kunyumba, wa nyumbani. Kwa hiyo kama kawaida. Kwa hiyo yani ukitaka kuzipata hizi CDs unapata kwa namba 0719 57 12 12, 0719 57 12 12. Instagram natumia official Daz Baba, official Daz Baba Instagram, au sio bwana? Facebook Daz Baba Tanzaniano, Daz Baba Tanzaniano ni FB Facebook, au sio bwana? Kama hivyo. Na kwamba kama utataka sasa kupata, lazima tumekuwekea yani puzzle, jedwali, jaza.
Yeah.
Naomba mtajie albamu yangu ya kwanza naitwaje na nyimbo mbili. Albamu ya pili naitwaje na nyimbo mbili. Na albamu ya tatu naitwaje na nyimbo mbili.
Hii albamu ya tatu kwa sababu itakuwa hajaipata bado mwingine.
Hapo umepata CD. Hata kitaja moja.
Basi kwanza hata kitaja moja.
Yeah, yani umtajie jina tu albamu ya tatu. Itakuwa ninayo ndio nyimbo. Itakuwa sadaka, itakuwa sadaka yako, CD yako.
Wow.
Chukua CD wewe, usikilize midundo mikali inayovuka mpaka mipaka. Ra!
Tanzaniano mwenge ya bana. Kikubwa mimi nataka kusisitiza upendo uwe kwa kila Mtanzania anayesikiza muziki wa Daz, ni muziki wa hisia.
Sio.
Yeah, positive ways of life. Yeah, njia jumlisha ndio njia zetu, njia toa sio njia za kutoa sisi. Yeah, tutii sheria za nchi, tufanye kazi kama rais wetu.
Yeah.
Fire!
Wow, Daz tumalize bro, alafu tuongee na mwenetu Mwenge.
Yeah.
Au sio bana? Cha mwisho kwako brother, alafu tusogee kwa Mwenge. Game sasa hivi kama kuna watu ambao wapo kwenye game wanaimba, wengine hata hawaimbi ila wanakuwepo tu kwenye entertainment, lakini kama game wanaiendesha kwa drama sana. Sasa hivi kukicha umesikia hiki, umesikia huyu kafanyaje? Ukichungulia zile drama ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye game Daz, unazionaje?
Hiyo kama police story au love story, kwa sababu yani ni story ya za Abunuwasi, kwa sababu mtu yote anajivulisha nguo, anaonekana labda amefanya kitu fulani. Kiki wanaita sijui kiki. Kiki ni wewe mwenyewe kutoa kiki kubwa. Kiki kubwa ni ngoma yako kali. Toa ngoma kali, wananchi waelewe basi. Lakini hivyo ni kupotosha tu maadili na kuharibu muziki wetu. Na sisi wenye muziki tunachukia hasa wanaovuavua nguo kwenye mitandao humu, kuonyesha onyesha mautupu yao, wasifikiri tunapenda. Sasa tutake wakajionyesha wenyewe. Wasituaibishe jinsia zetu, wasiaibishe jinsia zao na wenzao. Kwa hiyo wafuate maadili kama baraza letu la sanaa linavyosema na utamaduni wa nchi yetu unavyohitaji. Hata rais wetu nafikiri anafurahia. Unaweza ukavaa kibwebwe lakini sio ukaonyesha mpaka utupu wako.
Yeah, man.
Ya sanaa, sababu kwenye sanaa hata vibwebwe tunavaa kama usizalilishe mama zetu.
Tunawazalilisha mama zetu
Ya tuvae fresh tu, yani unaweza ukavaa hata kimini nini, lakini sio zile mix ya mtu sije ukashikwa ugoni kwenye nini, mnaonyeshana nini nani zenu kwenye TV humo, sijui kwenye kompyuta humo, kwenye mitandao kwenye utandawazi humo.
ndio kijamii, tunawaona, tunawazoa
Si video nani kavuja, nani kavuja?
Haitakiwi yani kimaadili ya kidini na kwa sheria za nchi na kibinadamu na kisanaa, yani humanity haitakiwi, religious haitakiwi, yani haitakiwi.
hata kibinadamu. Sanaa haitakiwi mambo kama ki.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni kufanya muziki mzuri na maadili, wewe unaburudisha nini, hata vaa vibwebwe nini, lakini tusifanye kufikisha kwamba mpaka tunafikisha mambo ya chumbani yanaonekana hadharani. Sasa kwa sababu tuna watoto nao wanahitaji kujifunza kutoka kwetu, hicho kitu tuelewe. Hata wasanii wengine wana watoto wao wenyewe, watoto wao sijui watakopi nini kama tunaenda hivi.
Wow.
Kwa hiyo kikubwa twende tu na sanaa yetu fresh. Mimi ni Daz Baba, niite Daz mwalimu, mwalimu wa mtaani bila chaki. Boom.
Wow.
Fire! Usikiliza Daz Unit wewe.
Aya.
Tupige story kwanza na mwenetu Mwenge, alafu turudi kuwapa tano wenetu, au sio?
Five Element.
Mwenge, nakuaje bro?
Yeah, man, Rasta. Poa.
Ko fresh au sio?
Aguda. Yeah, man.
Daz Unit, au sio bana?
Daz Unit.
Upo na mwanao Daz Baba.
Fully. Yeah.
Daz Unit. Tuachane na Tanzania. Tanzaniano ni ndani ya Daz Unit, lakini Tanzaniano na Daz Unit.
Yeah, man. We are black, Daz Unit.
Daz Unit ipo ndani ya Tanzania.
We are black. We represent black, always black, no matter where we come from.
No matter color.
So, hawa ni Watanzania, tunabidi tuongee kijamii ili wanatuzunguka. So, tuliofundishwa tuyafuate, sio uliofundishwa uwaepuke. Yeah, man. Hata Mungu pendi, vitabu vipo, wakaka wapo, kila kitu kipo. Usipite, yeah man, kitu kipo reality. Yeah man. Wow.
Wakati napiga story na Daz ameniambia wewe ni mtu ambaye ni mtu mmoja ambaye una vitu vingi sana ndani yako, yani gitaa, ni designer, yani unafanya makokoto kibao.
Yeah man. Mimi hapa ni kila kitu, jua kama vipi, yani wewe hujui. Na kama utajua nifuate. Mimi niko na Daz long time. Sio? Yeah man. Tunawapenda sana Watanzania, tunapenda jamii na yeah man, ma five element tunajua zi category nyingi sana.
Five
Sorry, naweza nikachanganya changanya kama mbunge maneno maneno nini au vipi? Yeah man, sometimes ina happen kitu kama hicho. Yeah man, huu mjini na huu ni mji na hiyo biashara, mtoto atumwi sokoni au sigara. Yeah man, tunapenda kuwapenda wote wanaotuzunguka na wote.
Penda muziki
Yeah man, na muziki wetu sisi unaweza kuvuka mbali na ukadumu, so na hicho ndio tunachokisimamia.
mbesi kidogo.
Yeah man, kama tunataka kuwasimamia hayo, sisi tutabaki kuwa walimu.
Wale watabaki kuwa wanafunzi, so si chuck chuck to chuck, yeah man.
Check to check. Mwenge.
Yeah man, chuck to chuck rasta, yeah man. Mwenge Warrior Selassie.
Mwenge. Mwenge.
Unajua mimi na mafuraha sana. Yeah man, yeah man. Navunja leo, natoka kama AUVS, napita kama defender, nyendo za chin chin zote nitaziwinda, natisha kuliko ngoma, bakteria na wabeza, falsafa wanapoteza, kama unaweza kipakaza, ukitukana sema ulimi umeteleza. Sikiliza nikwambie. Yeah man, niko na teacher Warrior Selassie.
Aiwe. Yes. Yeah, ukitukana useme ulimi umeteleza.
Nimeteleza bahati mbaya, unajua.
Yeah.
Niambie.
Sasa usio ukitukana useme wewe ujione umeweza.
Sio umeweza.
Yule sasa nataka Mwenge nifahamu tunafanya mziki lakini tunafanya harakati nyingine za maisha.
Yeah.
Yule ambaye anataka asogee kwako apate ule utundu sasa wa plenty nini hizo harakati zote.
Rhymes nini? Yeah.
Mwambie watu wanatafuta fursa mzee kitaani wenetu.
Yeah, si tuna matinga kibao afu si ni wellers, kwa hiyo tuna makili mengi tunataka tukuambukize kama unaweza, so njoo na discipline, kwa sababu music imekosa discipline, na jinsi tunavyoambiwa discipline is everything. Yeah. Unaweza ukakosa mambo mengi sana because unakosa discipline. Yeah man, wapo watoto, wapo vijana, wapo wazee, hawajaimba mambo ya matusi na nini na nini.
No discipline.
Hizo hazitusaidii na huwezi kujenga au ukajoin na watu wenye, yeah man.
Yeah.
Yeah man, huwezi kujenga hayo mambo ukajenga kizazi kinachokufuata. Yeah man, ya kizazi kichafu.
Kizazi kichafu.
Huwezi kujenga hayo maisha yakaenda yeah, positive.
Positive.
Kina Male, sisi kizazi ambacho tunajua kina Male hadi leo mziki wao upo. Gregor, Isaac, Dube, yeah man, Morgans, yeah man.
Isaac.
Discipline is everything. Sisa Kalonji.
Discipline hii hapo hapo kwenye discipline nataka nirudi kwa Daz.
Yeah.
Daz, discipline watoto wa leo, discipline kwa kaka zao kina Daz unaionaje? Na Daz ukikutana nao hawa watoto discipline kweli ukiangalia wanayo?
Kwa mimi naweza kusema discipline ipo kutokana na kwamba sijawahi kuwa na utofauti wa mtu wa artist mwingine na mimi. Ungetokea ningeweza kusema, lakini naona discipline wanayo. Mimi ninachozungumzia zaidi discipline kubwa iliyopo kwenye mashairi yao, katika uandishi wao, waandike mashairi kwa adabu ili kutunza jamii yetu, kuto kuipotosha, na wanaokuja wawe kwenye misingi fulani mizuri ambayo endelevu.
Wanaofuata.
Sina maana ya discipline kama mtu wa kufunzwa na mamaye tumfunze wewe. Hapana, ulimwengu utamfunza yeye mwenyewe.
Yeah.
Kama mtu hana discipline mwenyewe, mzee wake kashindwa kumshape, utamshape wewe msela.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachoongea discipline katika uandishi, discipline katika sanaa yetu, katika kazi. Basi naongea hivyo kama mwalimu wa mtaani, discipline katika uandishi wa mashairi yetu, maneno basi tuyavishe vishe nguo ili sanaa idumu.
Sana elimu.
Fresh, amani na upendo.
Okay. Brother Daz, mimi nimekukuta ukiwa fresh kabisa na nimefurahi kama album ya Karibu Tanzaniano unaendelea kufanya harakati. Lakini story ambayo hainipendezi binafsi kwa sababu nimekuona ukiwa fresh, ni story ambayo miaka takriban miwili inazungumziwa kwamba Daz ni mtu ambaye amedata, Daz anatumia madawa na nini na nini. Ni story ambayo amekuwa akiongelea sana. Lakini binafsi nakuona kwamba Daz yupo na harakati zake na anafanya muziki na anafanya maisha mengine. Hii story unapoisikia binafsi unaichukuliaje?
Mimi wanachukua hao watu wanaongea hivyo, wanaongelea hizo stories za Daz sijui kufanya nini, ni watu ambao wameshindwa kujitambua wao, wanafuatia mambo ya mtu mwingine, na always ni rumors. Pia mtu mwingine anataka kuongea na wewe anashindwa, kwa hiyo anabidi atumie njia nyingine akuchokonoe chokonoe, mradi tu urudi kwake. Lakini mimi ni mtu ambaye almost natulia nyumbani au niko mtaani Segerea huku au niko maskani tofauti Sinza, Temeke, wapi. Ni mimi ni mtu wa kujichanganya kwenye maskani yote, nipo na washikaji wote, ni kwa sababu kwanza mimi human, mimi ni binadamu, siwezi kusema nitakaa peke yangu tu au sijui wengine wanasemaga sijui mbona unatembea tembea sijui wewe utakuwa unavuta unga sijui unajichanganya na wale wale mateja wale.
Madawa.
Sasa yule teja naye ni mtu, sasa wewe atapataje kuweza kuacha kama mtu kama mimi ambaye ni icon?
Anaongeza na mchango gani?
Mimi kama icon inabidi nikae nao wale niwaelekeze impact zake, negative impact, kwamba hii bwana haina faida, ina hasara. Ukivuta unga utakuwa unaua nguvu kazi, utakuwa ufanyi kazi na mwishowe ni kama kuchagua kuolewa. Kwa hiyo bwana, acha, usivute, fanya kazi, fanya mazoezi, Fanya vikazi hivyo hivyo, unapata riziki, unaishi.
Tabia dawa.
Tofauti na kuingiza kwenye mambo ya mob psychology, sababu mambo mengi ya madawa mimi ninavyoona mtaani wapi ni mambo ya mob psychology. Vijana wanavyokuwa katika umri huu, hasa kipindi cha balehe kile, wanakuwa pale magrupu yale. Kwa hiyo mobs wanavyofuata kwamba fulani fulani fulani, mimi mshikaji wangu fulani, yule fulani anavyovitumia sasa. Umeona kwenye TV labda Marekani mtu anajichoma sindano naye anajichoma. Umeona yule kwenye kundi lao mmoja labda anavuta unga na yule naye atasema jaribu na wewe, anavuta.
Yeah.
Kwa hiyo ni mob psychology, na especially tuangalie wazazi, tuangalie watoto katika umri wa adolescence. Tunapenda anavuka balehe kile ni kipindi vijana wengi wanapotea. Kwa hiyo waliokuwa wanazungumzia Daz Baba, nafikiri rat rates, mbio za panya tu.
Yeah, man.
Kwa hiyo yani mimi bado nipo, ni rasta mwenye misimamo yangu na nafanya sanaa kama sanaa kwa ujumla, nafanya music, hip hop, reggae kama kawaida, roots na mziki mwingine unaotaka, au sio?
Why? Everything.
Everything, even art of painting, calypso, painting, carving, zote ni art ambazo sisi tunafanya.
Yeah. Yeah, man.
Kwa hiyo mateja hawezi kufanya art hizi wewe, mateja hawezi kuimba nyimbo kali kama hizi wewe, mateja hana akili hizi wewe, mateja hawajibu maswali kama hivi wewe.
Yeah, man. Lion. Oh, yeah.
Yeah man.
Mateja hawawezi wakaongea na kuelimisha wengine kama hivi.
Mateja hawana t-shirt kama hizi wewe.
Yeah,
Ambazo wameprinti wenyewe.
Hizi tumeprinti wenyewe. Mateja hawana skafu kali na bendera yao kama Tanzania hiyo.
Rasta.
Hawaonyeshi upendo wa nchi yao kama hivi.
Sasa umetinga utakumbuka saa ngapi nchi yako?
Utafikiriaje muda kutengeneza album yenye track 10 na ukatafuta wasanii wengine ukawaweka humo ndani?
Kwanza muda wa kufikiria mteja ataupata wapi? Kama akishakuwa kete, masuala ya kubembea. Ila mabrazameni acheni umbea. Ya, hilo ndio swala.
Yaani
Yaani mimi wote mliongeongea, Daz kafanya hivi, Daz kafanya, nimesema wote acheni umbea. Angalieni future, taifa linaenda wapi na mna vision gani na mission yenu ni ipi. Mimi mawazo yangu ni kufikisha mziki to the top. So mafanzi wangu wote, wanangu wote, masela wangu, mashabiki wangu, watu wazima na vijana, rika wangu na watu wengine na mataifa mengine, karibuni Tanzania, albamu karibuni Tanzania, tununue CD ya Daz Baba, tusikize message, sio bla bla za kwenye magazeti sijui wapi wapi mtaani huko.
What do the business? What do the business?
Kafanya hivi, ndio huyo, mdogo. Mambo gani wewe? Kausha, sikiliza akili. Chakula cha akili nimewaletea kinaitwa Karibuni Tanzania. Big up to Uswazi.
Oh, yeah.
Karibuni Tanzania, nipe tano kama umenikubali. Karibuni Tanzania, au sio bwana?
Taifa langu kubwa mimi taifa langu kubwa mimi Tanzania, kila napokwenda mi bado najivunia.
Whoa. Whoa.
Taifa langu kubwa mimi Tanzania, kila napokwenda mi bado najivunia.
Yo.
Karibuni wote, tuishi sote hapa kuna mambo yote.
Yeah.
Tanzania, karibuni wote, tuishi sote hapa kuna mambo yote.
Yo.
Tanzania, Kilimanjaro Tarangire, Mikumi Moro, utalii wetu hauna kasoro.
T.
Kilimanjaro Tarangire, Mikumi Moro, utalii wetu hauna kasoro.
Wow.
Serengeti inanibamba bamba. Welcome to my hood.
Karibuni Tanzania.
Yeah, man.
Bana, hii
Yeah.
Welcome to Tanzania.
nilichokigundua ni kwamba Brother Daz, kuna umuhimu sana pia. Hii nataka uifanye special sasa. Hapa tumeimba, tumepata vibe, hii tuifanye special. Hii nataka hata waziri wetu wa maliasili Mheshimiwa Waziri Kigwangalla pia aipate hii Karibuni Tanzania, ambayo pia ni message kubwa kabisa kwenye utalii na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. CD moja kutoka kwa Daz Baba itabidi niifikishe kwa Bwana Kigwangalla, na pia ongea naye waziri wetu Kigwangalla.
Mimi ningeomba kama waziri wetu wa maliasili na utalii angeweza kusupport movement kama hizi tunafanya, mnatengeneza nyimbo za kusifia nchi kama wao kama wizara, na maana kwenye matamasha makubwa ya kusifia nchi yetu kama tunakuwa tuna perform pia na tukaweza kutengenezea vitu ambavyo vya kujalisha utamaduni katika taasisi, na tukawa kama ni wasanii wa taasisi husika na vitu husika, inapendeza. Kwa nilikuwa naomba waziri kama anaweza kusaidia hii project, ningeshukuru sana. Kwa hiyo mimi nitamkabidhi CD moja kupitia Uswazi hapa, nitaacha kwa Uswazi online hapa, nafikiri watakukabidhi. Big up to yeah.
Whoa.
Nadhani pia sisi tutamfikishia Mheshimiwa Waziri Kigwangalla ambaye ana dhamana ya Utalii wetu, na message ya karibuni Tanzania inalenga utalii wa Tanzania pia, au sio bwana?
Promote taifa.
Umeenjoy sana mambo mengi sana kutoka kwenye game ya Bongo Flava, kutoka kwa Daz Baba, karibuni Tanzania. Pia tumewaambia mtu ambaye atataja albamu ya kwanza pamoja na albamu ya pili ya Daz Baba iliitwaje, pamoja na ngoma mbili ambazo zilipatikana kwenye hizo albamu zote, yani ngoma mbili kutoka kwenye albamu ya kwanza na ngoma mbili kutoka kwenye albamu ya pili. Hapo utapata nafasi ya kushika hii album ya Karibuni Tanzania kutoka kwa Daz Baba. Mimi mwenyewe, au sio bwana, nitasogea mpaka chocho yako kitani kwako kwa ajili ya kukabidhi hii album kutoka kwa Daz Baba. Fanya hivyo, dondosha comment yako, chapa kile ambacho unakifahamu na unakikumbuka kuhusu game ya Daz Baba way back in the time kwenye game ya Bongo Flava. Tupige nao tano wenetu tufunge, au sio bwana?
Yeah. Boom boom.
Aiwe.
Ah, Selassie.
Kama kurap na kuimba, mic na control, majani na biti nzito, bongo record na score.
Ko.
Nipe tano tukionana, gonga tukisalimiana, peace tukiagana, fitna ina maana. Unipe tano maanisha una jiras, maisha ya sasa takulipana visasi. Hospitali madawa bei ya gari, mtani pesa kuna tunari ya njaa kali. Oh, nipe tano nashuka rhyme tena salam kwa masela.
Nipe tano. Yes, sir.